Saidi, kwanza kwema.
Namshukuru Mungu. Mambo vipi?
Mbona umeinamia chini mzee?
Nimeinamia chini, hamjanifuata muda mrefu mpaka mimi nawakumbukeni bwana.
Kumbe unaumia.
Naumia je jamaa zangu bwana. Wameingia fainali. Wameingia fainali, wamelia wenyewe. Wamelia wewe.
Wanasema kumbe kikubwa kile.
Kikombe kikubwa mwaka jana sisi tumekifumua kile tumekichukua, mbona wakusema kikubwa? Na matokeo yake walikuwa wanatuzodoa. Sasa hivi wanasema kikombe chochote kitakachowekwa wao wanabeba. Kiko wapi? Kikombe kingine. Acha bwana mambo yako.
Cha muungano.
Muungano wa nini?
Muungano.
Muungano wa nini?
Muungano wewe hujui muungano. Wewe ulicheza nini mzee Saidi?
Mimi nilicheza muungano wakati ule ndo linaanzishwa. Sasa wewe unaniuliza muungano wa nini sasa hizi?
Sasa unalia kwa furaha mzee Saidi.
Furaha gani bwana wewe? Kwa hiyo kombe la muungano. Sasa hivi Yanga kaingia finali ndio kubwa.
Yanga
Wameingia finali. Wenzao wamefungwa mapema tu goli la setup. Ya maka setup waya. Himo.
Azam FC.
Sasa mimi sijawataja.
Si Azam.
Ukikutana na Zaka na Zakazi utajijua mwenyewe.
Azam katolewa.
Mimi nimewataja.
Sasa
Wamefungwa goli la setup. Unajua ku setup?
dakika za mwisho Babu Zaka mpaka analia.
Utajua wewe. Babu Zaka akulia, alilia Hashimu Ibwe.
Afu muona yule Alikamwe hapo kwa Nasifu. Sasa alikamfuata Babu Zaka na Hashimu Ibwe basi. Anapiga na selfie.
Sasa kumbe afanyeje?
Kisa ametolewa.
Watafanya nini? Mimi ndio maana nilikwambiaje Alikamwe hafai yule mtoto. Yaani yule mtoto unatakiwa upambane naye kweli. Yaani kama una maneno unatakiwa upeleke yule, usimpe nafasi akachukua kitonge akaongea yeye. Huwezi kupambana naye yule. Hasa babu yule pale yule si kama mimi tu yule Zaka za kazi. Mimi naye tunatofautiana gani? Sana labda pengine nimemzidi miaka miwili au mmoja. Umeona bwana?
Mbona anajiita babu?
Nani?
Babu Zaka.
Hasa mimi naitwa nani? Wewe umeshofi. Mimi na wajukuu.
Mzee Saidi wewe.
Mimi na wajukuu. Mzee Saidi ndio kwenda kwa babu. Umeelewa? Yeye anajiita Zaka za kazi jina. Lakini mimi typical na wajukuu ninao. Sasa mimi na matoto makubwa mengine yanacheza mpira huko yanagaragaza watu tu. Sasa nitaacha Fulu mkoko anasema yeye anawawekea fulu mkoko.
Furu mkoko, furu mkoko.
Anasema yule jamaa bwana wewe. Hivi wewe Alikamwe ufungue booster. Anasema nafungua booster zote. Booster gani na wale watoto wale pale? Juzi tu pale umehemeshwa pale.
Nyuma moto.
Au babu wa mzee Engineer Hersi ya kuwepo. Mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Kwa nini asiwe?
Tunamngoja. Kama akashindwa kutoa hongera, tunamngoja taifa pale kwa Mkapa.
Kumbe mnamtaka.
Tunamtaka sana.
Engineer.
Atawavalisha walume. Walume anawavalisha pale.
Mnyama Simba.
Atatoa tu, utake usitake utatoa tu medali. Alafu na anasema hongereni sana. Anawavalisha hongereni sana. Alafu kama niwepo karibu na mimi bado wewe tu hongereni sana. Mimi lile kombe linabaki. Mimi nakwambia ukweli.
Mbona hujampongeza?
Yaani mimi nakwambia siku hiyo, na nimesikia kwenye mitandao watu wanachangishana 2000 2000. Wao wachangishane hela zote za Mama Samia za nani, wao wachangishane. Waende wakatafute walozi wailoge Simba. Sisi hatulogi. Sisi tunaleta majini, majini sasa safari si yalikuwa marefu, tunaleta vijini vifupi vifupi vile.
Kutokea wapi sasa?
Itajulikana hapo hapo. Wao wanakusanyana, wanachangishana wakaloge.
Watu wa Yanga
Waende wakaloge. Sasa sisi hatuambii kwenda kuloga. Sisi vijini vifupi vifupi 5, 6, 7 vitakuwa vimeongozana vinazunguka tu pale uwanjani, game inapigwa.
pamoja na mbuzi
Mbuzi wa nini? Mbuzi kafara. Yaani vile vikishazunguka unaenda kuvichinjia mbuzi kap, unavitia damu vile, kunyweni damu kwa kazi mlioifanya. Wakati huo kombe linaelekea na tena kombe litatembea na vitolitoli. Tori tori.
mpaka Ikulu.
Kumbe linaenda wapi sasa? Mtuwekee, tuwawekee pale, mje mtuvunjie, mtuibie. Nyinyi mjui lini mtakuja kulichukua.
Mzee Saidi, mbona Engineer Hersi alipopewa wenyekiti wa barani Afrika, umoja wa wenyekiti wa barani Afrika, mbona mjampongeza?
Alipongezwa bwana.
Unaona Simba mmempongeza
Sasa unataka tusimame kwenye membari tunasema bwana hongera bwana mzee Engineer Hersi? Haiwezekani. Yule kapongezwa na ni mwenyekiti tunamtambua. Na ndio maana nimesema kama yeye kashindwa kutupongeza, sisi tumefika fainali kwa kofia aliyokuwa nayo. Ile kofia ni kubwa sana ya Engineer Hersi.
Engineer Hersi
Mwenyekiti
wa umoja wa vilabu barani Afrika.
barani, ujue mpaka timu za Misri anaziongoza yeye.
Afrika.
Si ndio? Sasa kama na timu za Misri anaziongoza yeye inakuwaje? Waarabu wale na vurugu zao wanamheshimu. Si ndio?
Ndio.
Sasa na yeye siku yenyewe ndio atakuja kutuvalisha sisi Simba Sports. Yaani atake stake, alafu na namwambia kabisa avae kanzu.
Kanzu tena.
Avae kanzu ndio ataheshimika.
Kwani kanzu inahusiana na nini mzee Saidi? So suit.
Kanzu vazi la heshima.
So suit.
Suti ya nini shekhe? Avae kanzu, yani aonekane katika muonekano wake wa na wale wanaenda Alhaji.
Alhaji.
Aonekane yupo katika muonekano wa Alhaji.
Alhaji engineer.
Engineer Hersi. Anachukua pale moja moja, anamtia pale Spider. Akitoka pale anakwenda anamtia nani yule Shabalala, kapteni wote pale anaenda anawavalisha.
Shabalala. Captain.
Umenelewa sijui?
Wanasema lile kombe mkizubaa tu wanaliiba pale pale.
Wanaliba wapi?
Pale pale Benjamin Mkapa.
Wewe askari walivyojazana na askari wa safari.
Wewe unajua Yanga kitaka jambo lao.
Hey, wanataka jambo gani? Wataliba labda walete hao watu wao wanaochangishana hela. Nao mimi nimeshakwambia kuna watu pale wanakuja babu.
Wakina nani?
Wao watu wafupi watakuja pale. Sasa hivi ni seleka wafupi tu. Ukileta na mimi nakuletea warefu. Ukileta warefu mimi nakuletea wafupi. Ukileta warefu wafupi mimi nakuletea warefu. Yani sasa hivi seleka seleka, na ndio maana nakwambia mimi nawataka sana Yanga.
Unawataka wapi mzee Saidi?
Yaani nawataka sana Yanga, nakwambia.
Mbona kilio mzee Saidi?
Yaani nawataka sana Yanga, yani wale.
Unawaweza wewe?
Yanga wasubiri tu.
Goli 5 wamekufunga.
Wamenikimbia wale wewe.
Wamekukimbia wapi?
Wale.
Wewe ndio umekimbia mzee Saidi.
Hata kama wana timu nzuri kwa nini wanagoma kuingia? Waje.
Mfuate Mapinduzi.
Nikatafuta nini na wenyewe wameshaingia finali babu.
Muungano kule.
Mimi siwataki na wataka kwenye ligi. Hata kama wana timu nzuri kwa nini wanaogopa kuja? Waje.
Wewe kale ndio umemkimbia mzee Saidi.
Nimkimbie nani?
Kwa Yanga Africa.
Hivi ngoja nikuulize, Yanga Africa na wale
Nani?
niliocheza nao wale nini wale? Probushi sijui Probushi wale.
Wa Almasi ya?
Wale Probushi.
Ya Stellenbosch.
Stellenbosch.
South Africa.
Wale wa South Africa na Yanga nani ana mpira mkubwa?
Kufunga 3.
Nani ana mpira mkubwa?
Kwa hiyo kusema Yanga ana mpira mkubwa.
Sio nimekuuliza nani ana mpira mkubwa? Sasa mbona unaona niuliza swali?
Young Africans wanasema ligi kuu ni bora kuliko shirikisho locheza wewe.
Ligi kuu?
Ni bora kuliko shirikisho.
Kweli la mkosaji. Ukilikosa umelikosa lote, umekosa vyote. Kazi wanayo. Nakwambia wajiandae. Kaka, mimi nakwambia wajiandae. Mimi nimekuja nashukuru. Nataka niwasalimie viongozi wa Simba, kuna jambo langu nataka niwaambie.
Jambo gani mzee Saidi?
Sasa hivi tunakokwenda tunaanza kumaliza mapumziko. Sawa?
Mbona umenichanja panda?
Tunakokwenda tunakwenda kumaliza mapumziko. Mapumziko yapi? Baada ya kuwatoa Stella Blushani wale.
Stellenbosch.
Wale Stella Blush wale. Tukapumzika. Tukaenda block kidogo. Break kidogo tumepumzika. Kesho tunaingia kutafuta point 3 kwenye Super League. Tukimaliza tunapumzika, tuna ligi kuu.
Super Ligi, ligi kuu.
Ndio hiyo hiyo, ndio Super League. Tukimaliza hapo tunapumzika, tunataka kwenda kuonana na Waarabu Morocco. Lai
Rudia tena.
yangu ya kwanza kwa viongozi wa Simba,
Kwani ina maana gani mzee Saidi?
kuwasisitiza watulize vichwa kama walivyotuliza mwanzo vichwa, na watulize tena sasa hivi vichwa. Tulikotoka ni kugumu zaidi kuliko tunakokwenda. Tunakokwenda tunakwenda kumalizia. Sasa je, unamaliziaje? Tusimalizie kwa kichwa tumeinamisha vichwa. Tunatakiwa tumalizie tumeinua vichwa.
Una maana gani mzee Saidi?
Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Tunataka tumalize tumeinua vichwa. Sio tunamaliza tumeinamisha vichwa.
Hebu jaribu unainua vichwa unajiuliza.
Kuinama kuinamisha kichwa, si unaelewa?
Ilama kwanza
Si namna hii unakuwa umeinama, kuinama ni kitu ambacho kimekuhuzunisha katika maisha yako. Si ndio? Ehe. Sasa tusije tukainama kama mwaka 93.
na Stella Abidjan.
Tukawapa watu tena maneno ya kuongea. Kwa sababu mwaka 93 wale mabwana walivyotufunga magoli mawili, tulivyokutana nao kwenye ligi tukawa tuna kiwewe cha kufungwa na wale
Stella
Stella wale.
Stella Abidjan.
Nani? Stella Abidjan wale. Na wao wakatukongota haya. Na waliotufunga alikuwa mchezaji huyu, waliwahi kumchukua timu moja inaitwa Sigala, sijui kama unaifahamu.
Kipindi hicho Mzee Saidi sijazaliwa.
Aha. Basi huyo mchezaji alikuwa anaitwa James Tungalaza, alitufunga magoli haya mawili baada ya kutoka kwenye fainali hii hii la kombe hili hili. Tukafungwa goli hizi mbili mbili bila na James Tungalaza wakampa ball zozo. Sasa isije ikajitokea tena. Ndio maana nakwambia hivi, nawapa lai viongozi wa Simba
Chini ya mwenyekiti
chini ya mwenyekiti mzee Kipala Mangungu. Sijui kama naye kaishaenda kule kuhiji.
akafuata nini sasa kwenye?
Mimi sijajua. Lakini hata yeye hili jina la Alhaji Mangungu linakuja vizuri sana. Lakini sina hakika kama kaenda au hajaenda. Maana ukishakwenda kule unatakiwa utende haki daima siku zote. Kwa hiyo hili nataka niwape mapema sana viongozi wa Simba. Wakae wanatembea, wanalijua kwa kwamba hili tunalifanya kitu gani. Yaani ukiona Simba kule kafungwa goli moja au mawili ujue bingwa.
Rudia tena.
Yaani ukienda kule Simba kafungwa vigoli hivi viwili au hichi kimoja, shehe jua mwanaume kachukua ubingwa.
Kwa nini afungwe sasa?
Mwaka 93 kule tulitoa draw, tukaja tukafungwa magoli mawili hapa, tukatafishika na uchawi. Sasa safari hatutaki kushikana uchawi. Safari tunataka sisi tuwe mabingwa. Kwa mara ya kwanza tuikumbuke kauli ya marehemu Mkapa, tuikumbuke kauli ya marehemu Magufuli. Hawa wote walikuwa marais wa nchi yetu. Mkapa alisema anatoka Uswisi, anashuka uwanja wa ndege, anakuta umati wa watu umejaa. Anamuuliza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mimi simkumbuki, lakini anamuuliza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, huu umati wote umekuja kunipokea mimi mheshimiwa rais, mheshimiwa mkuu wa mkoa?
Kipindi hicho nani anaitwa?
Akasema hapana mheshimiwa rais, hawa wanaipokea Simba, inatoka Misri, imeshinda kule, imewatoa mabingwa wa Afrika. Mkapa pale pale anatoa maelekezo, marehemu Mkapa anatoa maelekezo, kuanzia sasa naielekeza Wizara ya Michezo na Habari itafute uwanja.
Uwanja tayari ushakamilika mpaka tarehe 10 shughuli imeisha.
Nisikilize vizuri mdogo wangu, nakupa history hiyo. Maka watu wanaona kama vile si Simba tumeikurupukia jana ujuzi. Mkapa anatoa maelekezo uwanja wa ndege kabla hajapanda gari kuondoka kwenda Ikulu kupumzika. Anasema nihakikisheni Wizara ya Michezo tafuteni haraka sana sehemu ya kujenga uwanja. Inatafutwa pale pale Taifa upande wa pili. Pale alikuwa anapaki magari zamani yanayotoka bandarini. Pale tulikuwa tunaenda kucheza mpira wa makaratasi pale, tunatoka Chang'ombe, wakati huo mimi nakaa Chang'ombe pale. Upo
Muda huo ushatoka polisi.
shatoka polini kule mid term, shule zinafungwa mwezi wa 12 na kuja kwa Maza. Mamangu mimi alikuwa anafanya kazi Muhimbili, alikuwa nesi. Upo?
Nipo mzee.
Ehe. Kwa hiyo ule uwanja ule kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya nani Simba Sports Club unajengwa ule uwanja, ikaonekana kuwa kwamba Watanzania wanapenda timu zao.
Kwani Simba na Yanga, Yanga si ndio imeanza kuanzishwa mzee Saidi?
Kuanzishwa kani 30 na ngapi? 36 na 33.
35 sasa.
Si 35 na 36. Si mwaka huo huo mmoja tu. Huu mwaka wa leo, huu mwaka wa jana. Sasa wewe utamuita kaka yule? Huwezi kumuita kaka tu, wote tumezaliwa pamoja.
Sasa kupita mwaka mmoja mzee Saidi.
Akanipita mwaka wa nini sasa pale? Kwa hiyo ninachotaka ni kusisitize, Simba sisi tuna matukio. Marehemu Magufuli anawaambia taifa pale Benjamin Mkapa uwanjani pale, Simba hii hamwezi kutoboa, hamwezi kuleta hata ubingwa wa Afrika. Fanyeni mpango, tengenezeni timu, hakika najua mtalileta kombe la Afrika. Hilo hapo linakuja.
Ndio mwaka huu.
Hilo hapo. Kauli za viongozi zinakaa na kauli za viongozi zifanyiwe kazi, zinaishi.
Umeona nini mzee Saidi mpaka Simba kuwa bingwa?
Nimeona nini? Hata mimi si nilishakwambia. Kwani wewe niliongea nini na wewe Zanzibar? Watu wote si walikata tamaa Zanzibar kule. Sikuambiwa mbele yako bana ndo basi tena timu imeshatoka. Nikamwambiaje yule mtu alikuwa ananiambia? Nikamwambia mimi sijakata tamaa mpaka niende South Africa. Nikiona filimbi ya South Africa imelia ya mwisho, mimi nakata tamaa. Timu imepita haijapita. Sasa sisi tunachukua ubingwa. Nenda siku uje uniulize.
Ichukua ubingwa Young Africans leo hii.
Asi tutawafanya nini wale ndugu zetu?
Watajificha jamani, hawaonekani.
Wajifiche nini? Wao tu ndio wanayatafuta maneno madogo madogo. Sisi tulishawasaidia vitu vichungu mzima Yanga Afrika. Au wewe hujui? Nikukumbushe. Yanga walikuwa wanaenda kucheza ligi ya mabingwa, wana wachezaji. Walikuja kupiga hodi Simba. Wakachukua wachezaji watatu. Alafu waliochukua wachezaji watatu wote walikuwa maili. Walichukua Alphonse Modesti, walichukua Shaban Ramazani, Monja Liseki, bule tuliwapa. Nendeni waende wakawasaidie. Na Monja Liseki aliwafungia goli.
Sasa mbona sasa hivi Young Africans wanakuwa na maneno ya kebei kwa Simba Sports Club?
Maneno ya kebei, nisikilize vizuri. Hivi vilabu vyetu vya Simba na Yanga ndivyo vinavyoleta shida. Na haswa hivi hawa viongozi. Moja, kwa nini vinaleta shida? Au kwa nini vinasumbua? Huwezi kwenda kumchukua mtu aliyosomea propaganda akawa msemaji wa klabu.
Ni nani?
Ni shida kubwa sana ile.
Ni nani huyo?
Siwezi kutaja jina la mtu bwana.
Propaganda kasomea Haji Manara.
Mimi sijui sasa, wewe ndio umemtaja.
Haji.
Kwa hiyo pale wale baada ya kuwepo yule, sisi tulikuwa tunapigishwa shoti bila sisi kujijua. Hili ndio nakwambia na nawaambia na washabiki wengine waelewe.
Simba Sports.
Simba na Yanga walikuwa ni watu ambao wanazikana na kucheka na kuongea na kutaniana. Full stop. Na ndio maana Simba sio mpinzani wake Yanga. Simba ni mtani wake wa jadi Yanga. Sio mgomvi. Sio mpinzani wake. Sisi tulikuwa ni watani wa jadi mpaka leo. Sisi ni watu wa kutaniana. Wao unaijua nembo ya Yanga? Unaijua nembo ya Yanga?
Sasa hivi naijua.
Ni nembo gani? Ile nembo wamefanya kupewa, nembo yao Yanga ni ndala.
Mzee Saidi wewe.
Twende maktaba tukatafute magazeti yaliyopita.
Hebu rudia tena.
Mtu yote anayebisha, na sio kama na kandi ya wao wenyewe wanajua.
Rudia tena kauli yako.
Nembo yao ni ndala. Ndala ni vazi la Mswahili, mimi na wewe.
Nembo ya Young Africans. Ile nembo ya Yanga hapa hapa.
Sasa kumbe ile nembo ile, baada ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Abeid Karume alikuja akazibadilisha majina. Akasema hii itaitwa Da Young African.
Da Young Africans
Sawa? Kidume kinakoroma hicho. Rais wa Zanzibar akasema kuanzia leo hii itaitwa Da Young African. Majina yenu hayo ya Kiswahili Swahili achane nayo. Majina ya Kiingereza Ingereza achane nayo. Hii itaitwa Simba Sports.
Club.
Simba walikuwa wanaitwa Sunderland. Upo?
Nipo Mzee Saidi.
Mheshimiwa Rais ndio anatoa yale majina. Wale wanatoa ile nembo ya ndala, wanachukua wanaweka nembo ya Afrika.
Sasa muda huu alikamwe anajua kama
Anajua naye kazaliwa juzi na anaweza akawa anajua ila anafanya kusudi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaishi kwa kutaniana.
Young Africans kwa ndani.
Tulikuwa tunaishi kwa kuelewana. Lakini baada ya kuja kuanza kuwaleta hawa wasemaji wenu, wanakuja wanatuletea habari, wanatupigisha shoti, tunakaa wenyewe kwa wenyewe hatuelewani, wenyewe kwa wenyewe tunagombana. Hivi wewe unategemea kama ingekuwa hivi Mwalimu Nyerere angeziacha hizi timu? Na ndio aliyokuwa anasisitiza umoja, haki na mshikamano. Zingekuwepo hizi timu? Mngekaa kila siku mnapigana pigana ovyo mabarabarani. Mngekuwa ovyo mnatukana tukana kwenye mitandao. Kutwa kutukanana kwenye mitandao. Na uipeleke hivi hivi ili watu waende wakaione historia ya Simba na Yanga iko vipi, ilikuwaje na kwa nini imekuwa hivi. Wenye kuchukia wachukie, lakini hali halisi ukati hivi vilabu vyetu vinaanza ndio ilikuwa hivyo. Havikutengenezwa kwa ajili ya kuja kugombanisha Watanzania, vilitengenezwa kwa ajili ya kuja kupatanisha Watanzania. Tucheke, tufurahi. Ndio maana unakuta huyu Yanga, huyu Simba, huyu Yanga, huyu Simba. Ndio maana unakuta wewe unaona wenzetu watu wa Kenya wale mpaka leo hawaelewani.
Nyewe kumeelewa.
Si mpaka kesho. Kule wewe unafikiri Mluya anaweza akaenda akamuoa Mjaluo? Au Mjaluo unafikiri anaweza kaenda? Mimi nimetoka Tabora nimeenda kuoa Mtwara, kitu ninacho. We mpaka mimi mwenyewe nakiogopa.
Chuma.
Chuma ninacho kimetulia ndani. Ye Mwela, mimi Mnyamwezi.
Akina mbamba.
Angalia jinsi nchi ilivyotengenezwa na wazee wetu na marais walioko sasa hivi wanaiendesha na viongozi wetu.
Mzee Saidi, Simba kaingia fainali, ulienda kuwafuata wachezaji wa Simba Sports Club Chamuka Labwa pamoja na Mavambo. Simba hii anaingia fainali za Berkane. Unaenda kuambia nini wachezaji wa Simba Sports Club?
Kama nitapata bahati nitawasisitizia maneno haya haya niliyoyaongea nikiwa nao.
Tawaambia umati wa Watanzania mtakao uona siku hiyo mnacheza na Berkane Tanzania, ule umati umewafuateni nyinyi.
Umati.
Ule umati unaouona pale umewafuateni nyinyi. Hawajafata kombe.
Sasa muda huo nanua naelewa sasa.
Kombe kwani siku ile hawakunielewa? Wewe ulikuwepo?
Mapambo siku ataelewa mapambo.
Mbona alikwambia naelewa Kiswahili kidogo kidogo? Sasa alisema pale naelewa Kiswahili kidogo kidogo, nikamwambia utajua, lakini hapa hatukupi mwanamke, mwanamke kwenu. Hapa sisi mpira tu, tunataka kombe la Afrika.
Sio kama bwana mdogo robo wangu.
Ah, atajua yeye. Sisi hatutoi, wanawake zetu washachukuliwa wote, watoto wetu. Shatolwa si wote. Kwa hiyo nitawaambia kwa msisitizo mkubwa kama nilivyowaambia, tunatubwira tubwira kwenye maji. Tubwa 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 tubwa. Safari tunarudi Dar es Salaam. Wakaniahidi next week tunarudi win. Nikamwambia sawa, okay. Tukaelewana nao.
Kwa mzee Saidi, mporazi mmeache kombe la ligi kuu soka Tanzania bara mchukue klabu bingwa.
Mimi kwa kweli niko tayari.
Ligi kuu iache.
Kwanza nikilichukua hilo sintoulizwa na mtu. Kwanza na hakuna hata jeuri mmoja atakaye kuja kuniambia. Kwanza nikitembea barabarani wananipisha. Sogea, wamekimbia.
Unatembeaje muda huu?
Acha kamandi, wewe tulia bwana wewe. Nkanka supeleka si wewe pale hapa sasa si wewe acha kamandi wewe.
Twende kazi sasa. Twende kazi. Lugha gani?
Lugha gani wewe iko wapi?
Hiyo
Sinaona unaongea Kiswahili kabisa wewe, sogea.
ya kuelewa.
Wewe
Fulani.
tena isije ikatokea. Mimi nakwambia hakuna mtu yoyote wa Yanga atakayeweza kunisemesha mimi.
Ukichukua ubingwa
Wa Afrika, mimi nitamwambia wewe nenda kaongee na wenzio huko.
wa ligi kuu.
Hey, mimi nataka niongee na Misri, Afrika Kusini, sijui wapi. Acha mimi nitaongea na wewe nini? Wewe una tasturi bwana ikafu bwana. Wewe nitaongea na wewe nini?
Tembea basi mzee Saidi.
Utembee wapi? Subiri nichukua ubingwa.
Twende kazi.
Na mimi tambiko. Siku wanachukua ubingwa, yani wanakabidhiwa, yani hata usiku tutafanya kipindi. Mungu nakwapia.
Tarehe 25.
Yani tutafanya kipindi hata usiku wa manane.
Mzee.
Kwanza siku hizo tutakuwa wote watatu. Yani nyinyi mkiweka mguu na mimi nimesogeza wa kwangu. Ukitoa wa kwako na mimi nimesogeza. Yani hatuachani. Mara kaka tapia pia pia Simba kashinda mbili akamani. We! Kudadadeki.
Hapa toshi hapa.
Wewe subi acha Mungu. Ya.
Kulu miruzi.
Alafu mimi nasema kabisa yani tunamtaka tunamtaka. Tunamtaka tunamtaka. Nani unajua wakati huo?
Young Africa.
Sio Yanga Afrika, tunamtaka mwenyekiti wa vilabu vya Afrika barani Afrika awavalishe wachezaji wa Simba medali.
Junior S.
Imetoka hiyo mdogo wangu.
Mdogo anashuka jukwani.
Ah, ndio manake. Tena vae kanzu Alhaji. Alafu sasa kama mimi ndio niwe kama ndio msemaji. Alhaji. Hata watauliza Alhaji nani? Na engineer. Tunaomba vijana wanataka kuvaa medali. Nachukua hongera sana. Gaba, asante.
Nani sinampa naye ya heshima.
Mnampa watampa kafu. Hata sisi tunatoa.
Simba mnampa.
Basi nichonganishe na engineer bwana. Kiongozi wangu yule bwana, sichonganishe naye. Nampenda sana yule kijana. Sana. Sana. Tena mno. Unajua kumpenda mtu? Yaani nampenda mno. Ni kijana mstaarabu, taratibu, asiyekuwa na papala katika maamuzi yake. Hana shida, hagawi watu, hana majungu. Sijui unanielewa vizuri.
Elewa.
Sijui upo.
Nipo.
Basi.
Milioni 30 mzee Saidi. Fainali, goli la mama.
Hey, hasa fikiria kama unapiga mbili na milioni unapiga una magoli yako mawili.
Tupige mahesabu hapa.
Milioni 30, milioni 30, bei gani? Milioni 60 hiyo. Kafu wanakupa bei gani?
Hela nyingi sana, zaidi ya bilioni.
Wale hilizi wale nani wale
Jeruti.
Jairuti wameweka mpunga 38.
Bilioni 38.
Wale nao wa Italia wale walioenda kufungua kule. Bana Simba wana bahati. Yaani mimi nakwambia Simba wanakosaga viongozi tu.
Sasa kwa staili mzee Saidi.
Yaani mimi nakwambia, yaani katika timu za, yaani kwa Tanzania hii timu ya kwanza kuwa na mafanikio, wallahi sikufichi, ilikuwa Simba.
Mzee Saidi, Sawa mzee Saidi kwa rais, mimi naona kununua jengo la Yanga mimi.
Wewe unasema jengo la Yanga tunanunua timu nzima mpaka na viongozi wao tunanunua babu. Yaani wao tunaambia nyinyi kazi yenu kupanga bajeti tu ya Simba. Tena kama wale wengine wenye vichwa vizuri wale, mwambie kaeni nyinyi kazi yenu kupanga bajeti ya Simba tu. Ndio utani wa Simba na Yanga. Lakini unakuta watu wanakasirika. Tunaenda wapi? Sisi tumefungwa na wale Stella. Tunaambia sisi tumefika fainali. Nisikilize vizuri.
Tunawaambia nyie nini bana, nyie hamtuwezi, sisi tumefika fainali. Akasema ni kweli nyie hatuwawezi, vichwa vya wenda wazimu. Mmefika fainali lakini nyie vichwa vya wenda wazimu. Si mmeliacha kombe limeondoka. Na mzee akasema Tanzania ni kichwa cha mwenda wazimu, kila mmoja anakuja kujifunzia kunyoa. Kauli aliitoa Mheshimiwa Rais ile inauma.
Kauli inakuuma.
Na ile kauli mimi inaniuma mpaka leo, kwa sababu ilikuwa inatolewa na muona Mheshimiwa Rais alivyokuwa anaongea.
Mpaka kulia unatamani.
Yaani kama namuona vile. Alafu yule captain wao anapewa lile bakuli analinyanyua juu, na wakati ule lilikuwa kubwa kubwa, sio kama hivi kidogo dogo.
Mzee Saidi, mimi nataka leo tuondoke zetu Zanzibar tukaangalia fainali ya Muungano, Young Africans na wale JKU.
Namshe. Mimi siendi. Niende nikalie na mimi? Si nimelia hapa. Defender analia. Machozi anamwaga kweli kweli. Wanafurahi wameenda finali gani nyinyi watoto? Hata na wenyewe ndio wanajitapa na sisi tuko finali. Jamani, hii makoje. Finali wewe Yanga. Unazijua finali wewe? Finali nipo mimi. Wao finali umeipeleka kule. Si tunaleta mwali mara mbili ujue. Hapa hapa. Mara ya kwanza mwaka 93 tumeenda kule hakuna finali, hakuna kombe. Tunarudi nyumbani kombe linaletwa hapa, mwali anaondokea hapa. Safari hii hivyo hivyo. Tunaenda huko Patulo, mwali anakuja kubaki hapa au anaondokea hapa. Na kwa nini aondoke? Na kwa sababu gani? Mangungu utatueleza. Haki ya Mungu, kama anaondoka mwali, mimi manze Mangungu nitasema naye.
Nikushukuru sana.
Yani mimi nitahangaika naye vibaya sana. Mangungu wewe ndio umetuponza. Kwa sababu wewe ndio mwenyekiti wetu sisi Mangungu. Simba iko ina mafanikio wewe. Simba inaharibu wewe. Simba inachafua wewe.
Wewe kama Simba hajachukua kikombe Mangungu alaumiwe. Mangungu alaumiwe.
Lazima alaumiwe, si kiongozi. Wewe unafikiri kama mimi hapa napofanya kazi nikiumia nalaumiwa wa kwanza nani? Kiongozi wangu. Je, ulimtengenezea mazingira yake yote? Hapana. Kwa nini?
Ndio mruzi.
Na ndio maana kama unaikumbuka kauli niliiongea mara ya kwanza, na wapa lai viongozi wa Simba, ndio hii. Hatutokuja kuelewana, tutakuja kuumizana, tukupigizana mikelele barabarani. Hatugombani sisi watu wa Simba, ndio kawaida yetu. Sisi ni maneno tu.
Nikushukuru sana mzee.
Mimi nawashukuruni. Ila tu yani mimi nachosisitiza viongozi wa Simba, yani walale. Yule mama yule nani yule mtendaji mkuu wa Simba anaitwa nani yule mama nani?
Madam Zubeda.
Yani Madam Zubeda alale amke, ajue kuwa kwamba wana Simba kiu yao ni lile kombe. Ili bakuli la hapa tushabeba mpaka tumechoka. Ili hapa tunataka tuweke historia Tanzania kwa kwamba nchi ya timu ya kwanza Tanzania kubeba ubingwa wa Afrika ni Simba Sports Club, na wao waingie katika historia. Madam Zubeda, wewe nakuletea ujumbe. Kama kunipiga pingu nyinyi njooni tu, wala hata msipate tabu. Wekeni pingu twendeni. Lakini haki ya Mungu na mtume, si nataka ubingwa. Yaani shida yetu yote, takataka zote, maneno yote yanatutoka kwenye vyombo vya habari.
Bingwa.
Kitu ni hichi, ubingwa peke yake. Tumalizane na kwenye ubingwa. Yaani ukibaki wale hata miaka 30 wao wanaharibu Simba isichukue ubingwa. Sawa, shauri yenu.
Unapeta.
Watajua wenyewe. Mimi nikiulizwa naambia mimi bingwa wa Afrika, wewe? Hata atajibu nini? Yaani mimi wewe bingwa nchi gani wewe? Mimi nimeshachukua ubingwa wa Afrika. Wewe? Wewe sijui sasa kwani unataliwa na nani ule? Wala viongozi wa Simba wasikasirike, kwa sababu wao ndio viongozi, wao ndio tunaowategemea. Wasikasirike hata abadan. Yaani wajue kwa kwamba huu mzigo tuliobeba ni wa kwetu sisi. Hii klabu ya watu. Kwa hiyo wametupa dhamana ya kuwaendeshea. Kwa hiyo tuwatengenezee kile kinachowezekana, tuchukue ubingwa.
Shukrani sana.
Haya, nashukuru.